Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Leo tumeswalia nje ya mji kidogo Yombo. Kwa hiyo pia kurudi tumechelewa kwa sababu ya jamming nyingi njiani, njia zimebana bana, hata hatukutarajia kuchelewa. Tumeenda kuchelewa, tumerudi kuchelewa. Lakini tulizungumza na JK akatuambia leo tutakuwa na mgeni wetu wa heshima kabisa, ndugu yetu Bambo, na sisi tutasema mwisho kwa takrima yake, tumpishe mwanzo. Angali chuma cha Mkuranga ametufungulia na sauti nzuri. Leo nasema maiki hakuna, lakini sauti ya chuma imesikika clear kuliko hata maiki pengine ingekuwepo. Sasa sijui kuna adjust zingine zimeadjustiwa, anajua mwenyewe chuma, lakini kesho tutakuwa naye kwa Omar Muhia inshallah, na mambo yatajulikana huko huko. Hadhira iliyokuwepo, tunao wajomba zetu, naye mzee Sefu, tunaye mzee Yusuf, lakini upande wa mashehe tunaye Sheikh Haidar, lakini Sheikh Shafii na mzee wetu Sheikh Abdurrahman Slim, lakini mujahidi ni wengi, tunaye Sheikh Jamaluddin na wenyeji wenye mji wao tunao kina mzee Isa, kina Sheikh Fadhil na mimi mwenyewe nikijitambulisha. Wageni wote tunawaambia karibuni sana, jisikieni mpo nyumbani, karibuni sana, karibuni sana kwa pamoja. Na moja kwa moja nimpe JK atukaribishie mgeni wetu, maana JK ashakuwa mgeni mwenyeji sasa. Lakini pia tutambue uwepo wa online kama 10 au na kitu. Kuna online saa nyingine ipo Kenya, saa nyingine ipo Uganda, Akasha online yupo leo habari zake nzito. Lakini pia tuna AQ online, mzee wa drone, Ijusa online, Masjidi Songea online, Masjidi Qiblatain online, Masjidi Mtoro online, hizi masjidi nyingi, Oba online, lakini Darasa TV online, lakini pia mwingine nani, Adelink online. Sky Modern hayupo tena? Alkhair, lakini Single online, Single online, lakini ili na Sirata online. Sirata online tunayo, bila kusahau jina la kitajiri Makiri Online TV. Lakini pia msisahau Othman Michael Online TV. Na hii bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment maneno yalonyoka. Kwa ajili yake sasa. Lakini pia nafikiri ipo pia Sheikh Shafi online, itakiwa pia mara nyingine yahudhurie tupate baraka zake vile vile, na online zingine ambazo kwa bahati mbaya nimezisahau. Jazakumullahu khair. Mzee Isa online shika. Shangaa tu unaitwa online. Poleni, ni simu ambayo inapokea pokea watu, tunatamani tuizime moja kwa moja lakini tunashindwa. Kwa ajili ya hayo, JK karibu sana. Leo umetuletea nani? Hebu tuambie Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa siku ya leo tumekuwa na mfululizo na baadhi ya mimi nawaita mashabiki wa Sheikh Othman Michael, mashabiki wake wakubwa. Katika kitu anachokipenda yeye Sheikh anakuambia yeye anapenda comedy, na ni kwa sababu vile tunasema tu kwa sababu ni shekhe. Inawezekana Mwenyezi Mungu angekuwa sio shekhe hapo, basi angekuwa mtu entertainment mkubwa.
Umeona eh?
Lakini ni mtu ambaye kusema kweli anapenda sana, anatupenda sana wasanii. Anatupenda wasanii kwa sababu pia naye anafurahia nao bila kuangalia dini, rangi na taratibu nyingine. Lakini shekhe amekuwa ni mtu ambao kutukaribisha kila mara kwa ajili ya mambo ya kuijua na kumfuata Mwenyezi Mungu. Hapa nyumbani kwa shekhe wanakuja watu wengi sana. Kwa hiyo na mimi leo nikasema katika kuzungumza zungumza nikamwambia bwana kaka yangu Bambo, unaonaje tukamtembelee shekhe? Unaonaje tukamtembelee shekhe? Kwa sababu nyumbani kwa shekhe wanakuja watu wengi mbalimbali. Kwanza kujua mawaidha, mambo yanapokwenda, kujua taratibu za kuweza kuishi na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Cha pili, nyumbani kwa shekhe hapa watu wengi kutoka nchi mbalimbali, Tanzania yenyewe, huwa wanakuja kwa ajili ya kupata masuala ya tiba. Kwa hiyo kwa siku ya Ijumaa shekhe huwa anapenda kuweka kuzungumza na umma kama hivi na Watanzania, kuweza kutukumbusha sisi Waislamu katika mambo mbalimbali juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa kwa siku ya leo na mimi ninaye pia vile vile, pia mimi ni shabiki yake mkubwa kabisa, kakaangu ambaye nilikuwa nikimuona muda mrefu sana. Na mimi katika kwanza kuigiza nilianza kuwaigiza ambao hawakunipa kazi sana, nilianza kuwaigiza wachekeshaji, au ndo hawakunipa kazi kweli kweli katika kuanza kuigiza, kwa sababu kipindi kile nikiwa mtoto najua kabisa hawa basi kipindi hiko kwa wapo kina Mzee Jangala, kina Mzee Mundu. Baadaye naanza kufuatilia vipindi vyao katika runinga ITV, namuona Bambo, namuona Mtanga, namuona Kingwendu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sasa nikawa napenda sana kuigiza sauti zao, wanashindwa kuniita, niite nani sasa? Waniite Kingwendu, waniite Bambo, waniite nani? Lakini kadri siku ninavyozidi kwenda nikaja nikaitwa JK, nikapewa jina la kiongozi mstaafu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na alhamdulillah, huwa kusema kweli nilibahatika kuonana naye, nikakutana naye, nikazungumza naye mengine yaka. Kwa hiyo mimi wachekeshaji pia na mimi vile vile wachekeshaji hawa wa zamani wa muda mrefu ambao mpaka sasa hivi bado wapo kwenye chati, mimi ni mashabiki namba moja kwao kama alivyo Sheikh Othman Michael, na sio mwingine ambaye kwa siku ya leo ambayo tupo naye ni Bwana Dickson
Makwaya.
Makwaya almaarufu kama Bambo. Karibu sana bwana.
Asante sana jamani, kwani kuna shida huko?
Kwa sababu wale wote ni Watanzania. Kwa hiyo hapo wewe jisikie huru, upo na Watanzania, upo na shekhe ndo aliyokukaribisha leo hii hapa.
Asante sana. Mimi nashukuru kiufupi. Naweza kusema nashukuru kweli kweli au naweza kulimbikiza kusema kiambongo bichi mwamalo. Sheikh Usmani, kwa kweli nakusikia muda mrefu na nikasema bwana huyu toka nikiwa nikikaa pale Jangwani ilikuwa hizo kweli kuja hapa, lakini sasa namna wakati mwingine tunapishana na nini, na baadhi ya watu wameniambia masuala ya jinsi unavyoweza kusaidia tiba zako na nini, umekuwa hodari kweli kweli. Na ukiona mtu anakaa na watu basi huyo ni mtu wa watu. Ukimwona mtu anakaa peke yake ujue kuna something like that. Unajua katika maisha pia ni vizuri sana pia kufuata maibada tofauti tofauti, mawaidha nini, ili ubakie yule mtu anayetakiwa na watu.
Sometimes ukiwa wewe ujichanganye huku, wewe mtu wa siri siri tu, hatukujua mwenzetu bundi au nani. Umeona? Kwa hiyo watu wanaweza kuwa na wasiwasi hata kama mnakaa mtaani, unakuta nyumba yako wewe mlango unafunguliwa usiku tu saa 6. Kwa hiyo tunasema Mungu wangu wewe. What is that? Huyu binadamu au mtumbato? Umeona? Sasa kama hapa shekhe, watu wanakuja mashehe mbalimbali wanakuja hapa kidogo, at least unaweza ukakaa ukatuliza akili yako. Nilibugi watu nitulie. Lakini sasa kama wewe humjui Mungu utasonga mbele kwa mbele, mwisho wako unaenda kugonga ukuta. Kwa hiyo haya maisha yalivyo kwamba sisi tuko kote kote, tuko kwenye Mungu, na tuko katika maisha ya jamii mtaani, tuko serikalini, kote kote, ili mradi umechi watu, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa maana wakati mwingine tunakuwa tunaangalia mazingira haya, maneno ambayo tunayazungumza kuchekesha ni maneno haya katika jamii yetu. Sisi tunachukua tunabadilisha, unaweza ukalizidisha zaidi. Umeona? Ndio maana wengine wanakuambia bwana, heshima ya mwanya kutema mate kwa rahisi. Ukiwa na mwanya upate tabu ya kutema mate, wala utumii nguvu nyingi. Ukiwa na mwanya upate shido. Sio mpaka utumie pua. Yaani ukifanya saa mate yanaruka utafikiri chupingi. Kwenye mikoa yenye ukame wa mvua kama Dodoma, Singida, wanaanza kusema da, asante Mungu mwaka huu umetuona mapema. Manyunyu fasta, kumbe mwenye mwanya kafanya saa. Au anakuambia heshima kuvaa pensi kimini kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba, tena unavinywa utafikiri bakteria. Mtoto mdogo kiangalia mguu anapata wasiwasi, jamani isha vishavi nini? Kwa hiyo mimi binafsi kweli nimeshukuru kufikia hapa. Unajua kwamba najisikia kwamba na mimi siku ya leo nimejiingizia mibaraka ya kutosha. Kwa hiyo kukaa tu kwenda kukaa sehemu tu ambapo hakuna sababu yoyote. Hii kidogo inanipa nafasi ya ubongo wangu kupokea matilio matamauluku ya baraka. Na wakati mwingine mimi nashukuru tuko pamoja namna hiyo, na ningependa siku nyingine tena pia sisi ambao tuko hapa kama tuna vijana wetu pia tunaweza tukawafundisha darasa la sanaa linalohusu dini.
Naam.
Tuka play party vile vile umo umo, tukaenda hivi hivi, basi mambo yako yakafika mbali na mbali zaidi. Ustaz Shehe wetu wa Usmani. Kwa hiyo mimi binafsi nimejisikia amani, wala sijaboleka hata kidogo.
Sawa sawa.
Kwa sababu pia roho yangu inapendaga wakati mwingine tuzungumze ya Mungu zaidi. Yeah.
Sasa unaweza kuendelea lakini leo yupo hapa mwenyewe. Basi tumsikilize Kingwendu akiwa na Bambo kwenye mambo yao.
Hii bwana, kama kawaida nipo leo hapa kwa raha zangu.
Ndio Kingwendu.
Ah, wanasema Bambo haji. Sijui Bambo nini huyu hapa nani?
Kwa nini nisifiko?
Eh?
Kwa nini nisifiko?
Ah, ndo nashangaa kuna watu ndo nauliza.
Kwa nini mikiweti?
Nasema leo nitakuja na Bambo kwa raha zako. Eh bwana, Bambo kafika.
Ndio.
Tupo kwa Osmani Michael tunakula la duniani.
Ndi imani yake.
Halafu niwaambie tu msipokijua kwamba tukitoka hapo kuna biliano.
Unaona eh?
Eh.
Sasa nisifiki vipo.
Tunashangaa.
Ah, ana wazimu huo. Kichwa kwa ugalo.
Basi
Na nisifiki kwa nini mimi jamani? Nisifiki wananichangini kwa nini?
wanasema sijui anakaa mbali na kama bondeni, wakati Bambo nilimhamisha mwenyewe kutoka huku tunakaa naye kule majirani kwa raha zetu.
Kwelo ndi imani yake, ndi imani.
Uongo uongo, mdogo wangu. Nikasema maisha haya lazima kujipanga kwa raha zako.
Sano wakati mwingine maji yanakuja chigafulo, yanaondoka na sofi.
Hey. Hey.
Sofi lote ku singulumu limeondoko.
Ndio maana nikamwambia kaa hapa mdogo wangu, mambo yawe mazuri. Kwa hiyo tuko hapa na ndugu yangu huyu kwa raha zetu.
Sano sana.
Hello hello.
Hela hela umenipeleka huko nimefika ninakaa juu juu kama dontacho. Kidontacho kwelo.
Kweli. Basi nimefurahi mwenzako.
Ndiyo ndiyo.
Sema hello hello.
Hello hello.
Ah, wewe hujui sema hello.
Hello.
Sema hello.
Hello jamano. Mbona unanichanganya kwa nino?
Basi Hapa kwa Sheikh Othman Michael kwa raha zetu.
Ndi imani yake.
Na hapa basi mimi nimeongea sana, namkaribisha si mwingine, namkaribisha Mtanga waendelee na mambo yao kama kawaida.
Kwa la zetu ndio. Ndio mtango njoo.
Kabambo.
Ndi mtango niambie mtango.
Leo tupo na Kabambo bwana.
Sanu mtango.
Siku zetu tunakuja hapa, tunakuja, tunasema Kabambo katakuja, Kabambo katakuja, leo kameingia bwana.
Ndio.
Maujiko ujiko.
Ujiku.
Maujiko ujiko.
Ujiku.
Bambo. Umemsalimia Sheikh Othman Michael?
Nishamsalimia mboni Sheikh Osman Michael, habari si hizo. Nishamsalimia.
Hujamwambia salamu aleikum?
Sheikh salamu aleikum.
Amekatamka kwa tabu.
Ndi imefika hiyo. Imefika.
Imefika eh?
Ulimi huu ni mfupo.
Sasa Bambo, leo tupo kwa shehe hapa kwa raha zetu.
Ndio. Lakini mtango nakudao. Nakudao 30,000 zangu.
Unadaika nini bana?
Nakudai deni langu.
Sasa kadeni nikukumbushie hapa.
Sasa nikumbushi wapi?
Kadeni katalipo siku nyingine bwana. Hapa leo
Akuni mfuko uongeo bwana, mimi naupigi makelele utoki heli hii.
na ndio maana haka ndio maana kakaubishi kako haka nilikupa hela kipindi cha majambazi walipoingia.
Sasa utanipatia pale vipi? Nikwambia sitaki utanilipi nyumbano.
Sasa sikaela kako.
Au utanipaje kwenye majumba wazo?
Lazima nikupe hapo hapo kaela kako kwa sababu ni kaela kako.
Akuni sitaki utanilipi nyumbano.
Kamutanga yani unajua wakati mwingine unaonekana Kamutanga kama naongopa. Yaani nazungumza alafu mtindo wa nilikuuzia kadawa, alafu wewe badala ya kutumia kwenye matumizi mengine, kumbe nilisahau bwana, nilikutumia bila, nilikuuzia kale kadawa kwa kutoa mimba.
Uno Nashangaa sasa nikataa unataka unipunguze kitambi au vipi? Sababu dawa hii ya kutoa mimbi. Sasa mimi mimbi kama sino, una mpango gani na tumbo changu mimi?
Sasa si ndio hivyo hivyo. Maujiko ujiko.
Ujiku.
Maujiko ujiko tupo na kashehe hapa. Nimesahau sio kashehe, shehe.
Ndi imani yake. Si ndi mwenye mtanga unapenda kuitaga hivyo watu.
Sheikh Othman Michael.
Ya Osman Mike.
Tunapata kadua, mengine yanaendelea.
Ndio.
Tumpishe mwingine hapa azungumze, sio mwingine, tunamkaribisha mwingine.
Kabla hujamkaribisha huyu, kwa nini wewe unakwenda kunywa bakuli za pwezi sabo?
Sasa ndio mpaka
Unamnywe nani? Wewe tunakaa mimi na wewe getu pamoja. Na mimi munu mwenzi na mimi si ni mwenzako.
ndio. Sasa mpaka useme kwa Sheikh Othman.
Kwa nini unakunywa bakuli za pwezi sabo?
Sasa tunaishi wenyewe tu.
Mimi sitako bwana hivi. Mwisho kutaenda kusema bahati mbaya.
Wewe unachoogopa kitu gani?
Hapana, wewe ulale leo getu utalala huko nje siwezekani, ifungu nayo.
Kwani sikakasha mkale? Nasemaje sasa? Ila si inaongeza kasha mwilini.
Akuni utakalisha mta
Sasa mimi ninalala huko huko, basi nitachelewa. Nikukute umelala.
akuni nikifika nilale si ukinifiko. Wewe usirudo. Baki huko.
Basi sio kuzungumza mengi sana, niko na mwingine hapa, si mwingine. Tumuite
Mama mlango taslimu. Hapa kuna mfurugo, hakuna nini.
Ndi sengo.
Hapa nipo na ndugu yangu Bambo.
Ndio.
Bambo wasalimia kidogo watu.
Jamani salamu aleikum.
Salam.
Ndi imani yake.
Ndio umeshasalimia.
Nishasalimiwa.
We haujasoma hata maandiko madogo madogo tu.
Maandiko yale kidogo kidogo. Sisi unaanzishi mwenye huku huku.
Sasa si maandiko, kwa mfano labda tuliambiwa tu swala la kuzini, kwani kwenye Uislamu na Ukristo tayari kwani imebadilika?
Ndi imani yake. Sasa kuzini wengine wanapitilizo.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi watoto niko nao watano.
Una uhakika?
Na wakiko.
Kwa mke huyu mmoja.
Wengine sasa mafaili yamepotea.
Kwa sababu siko peke yangu, nipo na ndugu yangu Pembe, naye Pembe yuko hapa hapa awasalimie.
Salala.
Madereva vile.
Yani salamu alaykum. Yani leo niko na ndugu yangu Bambo, yani hivi hivi, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
We Bambo, upo hivi hivi?
Ndio nipo. Nipo.
Salala, salala.
Pembi. Pembi, Pembi.
Salala.
Pembi mtanga kachukua feni langu alimepeleka pale kutengeneza kwa fundo, bado hata kunirudishia feni. Umeona?
Sasa kwa nini yeye achukue asirudishe? Yani hivi hivi, kwa nini anaogopa? Yani atafungwa baba.
Tena wewe mweleze mimi tabia yangu anaijui mtanga.
Yaani swala la kukaribisha vijifosi ndani ya nyumba, amani isiwepo. Yaani salamu alaykum.
Wewe si unakumbuka Pembe wakati mimi ni siku moja nilimkamata tembo nikamzungusha juu nikamzungusha kuanzia nani? Kuanzia hapa Ilala Buguruni akaenda kudondokea Temeke.
Sasa hapo dhambi za kujitakia na hivyo Sheikh Osman. Wewe kumbeba tembo sijui nani wewe.
Tembo, nyati.
Wewe.
Tena tembo ana nafuu. Nyato.
Ah, salala. Yaani uogopi kuongopea mbele ya madhabahu. Utapata dhambi wewe.
Basi nimrushe nani?
Nani?
Nirushe sungura.
Afadhali na sungura kidogo imekuja kuja. Lakini tembo namjua tembo.
Tembo mwenzangu shugulo.
Ah, salala.
Uzito wa nyumbi. Ana uzito wa nyumbi.
Ya, shekhe, kuna kuongeza?
Hebu ilete ya mambo kidogo.
Jamani, sasa imefikia zamu ya yeye mwenyewe sasa.
Halo. Naomba nijitambulishe kwanza kwa majina yangu. Naitwa Pondingombe Komfebodi Pozisi Magula Zinkonge Mwezi Nkonge Zibzichwala Onoti na Salenzi. Kwani kuna shida?
Hakuni shido.
Kwani kuna shida?
Hakuni shido.
Tupo hapa kwa Sheikh Osman Michael.
Ndio.
Tunapata dua. Leo mtango hayupo. Lakini kama mtango atakuwepo siku wiki ijayo.
Ndio. Ndio.
Halo, kwani kuna shida?
Hakuni shido.
Sema
Hello. Hello jamani. Hello shido.
hakuna shida.
Sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana, pamoja mno.
Shukrani kweli kweli. Ama tumefurahi. Mashallah, angekuwepo Dokta Sheikh Diwani hapa angetueleza faida za kufurahi. Angetueleza faida za kufurahi. Sasa kupitia jambo hili siku moja si wadogo sana lakini wadogo, ila nazungumzia pengine miaka 10 na au zaidi. Tulikuwa tupo Mchikichini Ilala Kota kule. Basi siku hiyo bwana, lakini msicheke, msicheke, lakini siku hiyo akatokea brother yetu Bambo Ilala Kota kule bondeni.
Mm.
Basi watoto wote wakaunga tela kumkimbiza, na mimi nikaunga tela. Akafika pahala akaomba maji. Basi alipoomba maji asema, nataka maji, naomba maji lakini asiwe barido. Basi lile barido lilibakia wiki mzima mtaani. Kila mtoto naomba maji lakini asiwe barido. Basi alhamdulillah, ni kipindi ambacho zilitokea tangazo za Super Banco Magodoro Dodoma.
Eh, kukuruka mwanangu.
Kipindi kile kukuruka ndio ulipita maeneo yale kipindi kile. Ilikuwa zamani kabisa. Kwa hiyo ni neema pia kuchota nyoyo za watu na kufurahi kuna mambo yake. Na asili ya elimu satuletu.
Ndio.
Sisi tunaamini dini haitukatazi sisi kufurahi kabisa, na furaha ni sehemu kubwa sana ya maisha.
Ni kweli.
Hata ukijumlisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka ya kufurahi ni mengi kuliko mambo ya kuhuzunisha. Hata utakuta yakizungumziwa makemeo ya Mungu na bishara, yani pepo na moto, utakuta mambo mazuri yanazungumzwa sana kuliko hata yale mambo mabaya. Na yanaweza akatajwa mambo ya moto afu mwishoni ikakuja illa atakayefanya hivi ataenda huko. Kwa hiyo pia Mungu huwa si mpango wake kutuangamiza angamiza, kutuchoma choma na vitu vingi. Kila unachokigusa cha mwanadamu kimejaa starehe. Angalia, ukila ni starehe, ukitaka kulala ni starehe. Jambo la kuoa ni jambo la sheria, lakini pia ni jambo la kustareheka vile vile. Kupata watoto ndo maisha, lakini bado watoto imekuwa ni sehemu ya starehe. Yule ambaye amekosa watoto huwa anahuzunika. Kujenga ndo utaratibu, huwezi kukaa nje, lakini bado mtu akijenga anastareheka vile vile akiwa kwenye nyumba nzuri. Kuvaa ndo mfumo wa kibinadamu, lakini hata kuvaa kwenyewe kumekuwa starehe.
Starehe.
Kuna mtu anaweza akavaa mwenyewe, bwana, na unaweza ukarogwa tu kwa sababu ya kuvaa vizuri. Unaweza ukarogwa tu kwa sababu ya kula vizuri. Lazima watu tuongeze miguu, tuwe na vipando. Kwa hiyo kule kusafiri ni haja, uende mkoani mwenu, lakini bado kipando ni sehemu ya starehe. Kwa hiyo mambo ya kustareheka ni mengi kuliko mambo ya kukirihika.
Na mpaka wanachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia sisi ya kufurahi furahi, hata hizi famasi zingefungwa hizi, kwamba maradhi mengi yanatokamana mtu kuwa na mutawasir al-hazan, kubeba stress nyingi sana. Angalia maradhi ya pressure, angalia maradhi ya ulcers, madonda ya tumbo, angalia maradhi ya kadha kadha, BP zinakuja kwa sababu ya pressure. Mimi naye ndugu yangu wa karibu amepata pressure, na hiyo pressure anasema kilichomsababisha ni binti yake. Alikuwa na wivu sana na binti yake, anamfugia mara kamsomesha sana, akampeleka nje. Kwa hiyo alikuwa anatarajia awe msaada mkubwa kwake. Anaona binti mara akija hivi kashatoka na mwanaume huyu, alikuwa na hasira sana, mpaka baadaye akapata pressure, akapata heart attack, mpaka akapata maradhi baridi. Maudhiko yale. Kwa hiyo kama kuna njia ya kufukuza stress namna kama hivi, si jambo dogo, ni jambo zuri. Wenyewe wanasema kucheka kunaongeza siku za kuishi. Wataalamu wa siha wanasema tukitizama saikolojia inayowakuta watu wengi, mtu ambaye analimbikiza matatizo, hapuuzi matatizo, wenyewe wanasema toa tabasamu hata kama moyo unavuja damu. We kila tatizo unaliweka rohoni, asema utamuona mtu utu uzima wake, utakuta sura yake tayari ishaanza kujikunja. Kwanza inaanza moja make hivi, anavyoendelea inaanza 11, 111, 1111, unakuta inakujikunja hivi au inakuja hivi, mawimbi katika uso. Wanasema ni mtu ambaye muda wote amekuwa kipindi cha matatizo sana, ni mengi. Matatizo hayaepukiki, lakini tujifunze kuyapuuza. Alafu ukipata kitu kidogo cha kukusababisha ucheke, usikidharau. Usikidharau. Leo tulipofika kule msikitini nilitoa mimi khutba, yani khutba yote tumeongea sheria za khutba, lakini tulikuwa tuna dream happiness, furaha. Furaha kati ya ndoa. Angalia kuna kipindi, acha kabla ya kipindi hicho, mtu mmoja alikuwa Abdurrahman bin Auf kama sijakosea. Unajua zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzetu haya mambo ya ndoa aliyafanya mambo mepesi. Hawakufanya mambo mazito, sijui tayari kabati, hawakufanya uzito hivyo. Ilikuwa kidogo tu, na ukijua alikuwa mambo mepesi. Hasa swahaba wa Mtume kabisa, kaoa bila kumtaarifu hata Mtume. Sala ya alfajiri anamkuta, unajua wanawake wana vile vitu vyao vyao vile vya kujipamba pamba, au hina hina zile. Sasa asubuhi Mtume akimtizama huyu bwana, mbona kama kabusiwa humu? Kaona ambia, bwana, vipi? Sio ukawa umeoa? Ambia nimeoa. Wala Mtume hakusema mbona hata hujaniambia. Walifanya mambo mepesi. Mpaka wataalamu wanasema hata leo tukileta katika maisha yetu, yani ndoa kama imefanyia fujo basi laki tu. Laki tu. Lakini ndoa ya leo Sheikh Shafi, kwanza kilala mlango wazi. Si yule mlango umelala wazi kwa nani? Vile vishindo ukienda kuposa usiku kiambia kuna vishindo, kuna mkaja, mwisho unakuta unaoa ukoo mzima. Kuna mahari ya babu, ya mjomba, ya shangazi, ya nani. Hatari, jambo linakuwa zito. Mwisho mtu anashindwa, wanafanya mambo mabaya. Kiona watu wamewakiana tamaa, rahisisheni. Sasa point yangu, akaambia umeoa? Ambia naam. Ah, umeoa. Akamwambia je, umeoa bikra au thayibun? Umepata new brand au used? Umeoa mtoto mdogo au? Akamwambia nimeoa mtu mzima. Akamwambia kwa nini usingeoa mwari? Angalia maneno ya Mtume, umchezee
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad.
akuchezee, umchekeshe akuchekeshe. Ina maana Mtume hata ili jambo la kuchekeshana analiona jambo zuri. Umeona eh? Akasema mimi nishakuwa mtu mzima, nikaona nsioe mtoto akaja kucheza na watoto wangu, bora nimpate mtu mzima aje kulea hao watoto wangu. Lakini pia tukaona Mtume kana ya mzaha. Mtume alikuwa anapenda pia kufanya sana mzaha, na masahaba wanamlipa mzaha kama ule, utani kama ule, lakini unaoendana na heshima yake. Angalia mfano, siku moja Sayyidina Ali amekaa radhiallahu ta'ala anhu, amekaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali kaokota tende zake huko, Akazileta zile tende akambia, ewe mtume wa Mungu, nimekuja tule tende, matunda mazuri haya. Ambia haya bwana tule. Wakaanza kula zile tende. Sasa tende zina mbegu ndani. Basi Sayyidina Ali akitema zile mbegu anaweka hapa miguuni mwake. Basi mtume naye akitema zile mbegu zile anaweka pale alipoweka Ali, ili tusieneze mbegu huku huku, pahala pamoja tu. Basi walipomaliza kula zile tende, hazikuwa nyingi sana. Sayyidina Ali kanuna. Mtume akamwambia, vipi mbona umenuna? Ambia, ya Rasulullah, nimekukaribisha tende zangu afu zote umekula wewe. Si unaona ndio maana kwako yani zote umekula wewe. Zile mbegu aliweka upande wa mtume. Unaona mbegu zote zipo kwako hapo. Zote tende zangu umekula wewe. Lakini mtume alikuwa hodari wa utani, akacheka. Akasema, afadhali ya mimi, lakini wewe mroho zaidi. Sasa wewe umekula tende mpaka zile mbegu za tende umemeza. Umeona bwana? Basi wakawa wanafurahi, wanacheka, na ndio mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili la kwanza. Lakini la pili, ukiacha madhehebu yetu, sisi kwanza tuna Utanzania wetu. Na sisi bado ni wamoja kwa pamoja. Ni wamoja kwa pamoja. Lakini pia Uislamu haukatazi kuamiliana na watu wa tofauti tofauti, na hili ni jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mara nyingine akienda kwenye mialiko kadha kadha. Alialikwa mwaliko wa Kiyahudi akaenda, alikuwa akiazima nguo kwao na mambo kama haya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa Qur'an, Wakristo ndugu zetu hao Wakristo wa Tanzania wamejengeshwa chuki na sisi tu, lakini sisi wala hatuna chuki na wao, ila hao wameitwa ni jirani zetu. Hata pale Maka wakati tunapigwa pigwa vita pale, hijra ya kwanza, kuhama kwa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu waende Ethiopia kwa mfalme Najashi. Yule alikuwa ni Mkristo yule. Na hata yeye mwenyewe aliwauliza, kwa nini hasa huyo Muhammad kakwambieni mje huku? Wakamwambia maneno mazuri. Alisema tukimbilie hapa kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya uadilifu, humdhulumu mtu hata kidogo. Na kwa hakika aliwatetea, aliwabeba na mfano kama hivi. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana ndugu yetu Bambo kututembelea, hii kwetu ni sharafa. Lakini hichi kikao chetu cha Ijumaa hichi, miongoni mwa mambo yake na malengo yake, pamoja kufikishiana mawili matatu. Kwanza hapa katikati, manake hii ni ofisi inajishughulisha na tiba za asili na mambo ya counseling, ushauri wa jamii na nini. Hapa kati kuna ubize wa hali ya juu kweli kweli. JK ashawahi kuja na ameona hali hiyo, ubize usiosemeka. Sasa sisi tumeishi kwingi na tumeishi na watu wengi ambao itakiwa tukutane naye. Si kila anayekuja hapa anahitaji matibabu, ni ule usuhuba tu siku nyingi. Sasa akishakuja hapa tena anakutana na mambo ya fomu, hata una huyu bwana humoni mpaka ulipe hela bwana, ndio kishabadilika. Sasa tukatenga tukasema kila Ijumaa jamanini, tupikeni biriani, halafu watu wote tuwe tunakutana siku ya Ijumaa. Sasa basi mtu bwana nataka nikuone. Nataka kuniona vipi bwana? Kiofisi au mambo yetu. Nikamwambia sasa wewe njoo Ijumaa. Ukishakuja Ijumaa baada ya sala pale pale tutapiga kwanza biriani ya pamoja. Alafu baada ya pale tutafurahiana. Sasa ili busatu tukapanga tunaliendesha vipi? Kwanza tupate nasaha kwa sababu limechanganyika wazee na vijana. Tukishapata nasaha, lakini tutafute kitu ambacho hatutokuwa bored, tuwe tuna enjoy, tunafurahi. Sasa kipindi hicho hayupo Mtanga, hayupo Bambo, hayupo nani, wenyewe tulikuwa tukichekeshana chekeshana, na tunaye mchekeshaji wetu habari zake nzito, Sheikh Haidari yupo hapo kila siku, lazima atupe kibomu cha hatari kweli kweli. Sheikh Haidari naye hatari kweli kweli habari zake. Juzi alitupa kibomu hichi kibomu alichotupa, hata Bambo angesikia angecheka. Alituambia hivi, kuna kijana mmoja akamtia binti wa watu ujauzito. Alipomtia mimba yule kijana, bibi yake ni mchawi sana. Kwa hiyo akamwambia bibi yake usiwe na wasiwasi, haufungwi. Basi bibi yake akampa ndumba. Yule kijana bwana akawa na maumbile ya kike.
Akasema niko tayari mahakamani kwenda, hii kesi tupeleke mbele. Wakaenda mpaka mahakamani, akasema mimi sihitaji wakili, nitajitetea mwenyewe. Akamwambia bwana hakimu, sikiliza bwana, sasa mimi nakubali mashtaka mnaonipa, lakini mwanamke anaweza akamtia mwanamke mwenzie ujauzito, una maana gani? Ah, mimi si mwanaume wa hivyo jamanini, suruali tu hizi. Ikabidi hakimu atizame vitu vya watu. Alipotizama hata mwenyewe akatamani, akawa na tamaa. Ah, kumbe msichana mzuri. Ambia koma wewe, usiniite msichana wewe. Hakimu akasema kesi imeisha, huu usingiziaji, wamtafutia aliotia mimba. Basi yule kijana akarudi mtaani akiwa anashangilia, maboya hao. Kisha baada ya hapo anarudi kwa bibi yake kwamba sasa ile system rudisha kama zamani. Anakuta turubai bibi kashakufa. Sasa Sheikh Haidar alivyokuwa mtata anatuambia, je, kijana afanyeje? Tukamwambia tunakupa mji. Na leo sasa itabidi ujibu swali lako hilo. Ujibu swali lako hili. Kwa hiyo haya yote haya ilikuwa ni mambo ya kufurahi. Lakini pia nafikiri akiwa shekhe wetu Abdurrahmani naye anatuliwaza sana. Kama si yeye basi ni yule yule Sheikh Haidar. Siku nyingine akatupa mtihani mwingine akasema kuna familia ilikumbwa na njaa, lakini kwa bahati mbaya wana ugali wakasonga. Sasa mboga hamna, wakachoma uyoga. Ule uyoga ukakaangwa vizuri na nyanya. Sasa wakataka kula, lakini wakasema sehemu tuliofikia kuna uyoga mwingine sumu, kila tunaondoka. Sasa tutafanyaje? Wakasema tumjaribishe mbwa, tumpe ale mbwa. Asipokufa basi tunakula. Basi mbwa akapewa lisali zima, mbwa ana survive. Wakasema bwana, lete hicho chakula tule. Wakala vizuri, wakashiba mtu na mkewe. Baada ya kushiba tu mtu anapiga mbwewe, wanasikia hodi hodi, karibuni, nimetumwa nini? Mbwa wenu yuko barabarani kule kafa. Asema toba ya ilahi, hichi kifo hichi, hichi kifo, uyoga umefanya kazi, mbwa kafa. Sasa wakaambiana mtu na mke wake, unajua hii safari, hey, ni safari, basi tutubu, tuombe kwa Mungu, lakini toba ya mwanzo tusameheane mimi na wewe, tuna makando kando yetu. Wakalia kwa Mungu. Mmoja akasema, bwana, tuache unafiki ili tusameheane, mkutajie kabisa makosa yangu na tusilaumiane, ndio tunakufa tena. Akasema kweli mume wangu. Mume akaanza akaambia, bwana, unamuona yule mtoto sijui wa mdogo wako sijui wa dada yako sijui wa jirani? Namuona. Ambia yule mtoto hana babake, babake ni mimi, nilikusaliti. Ambia kumbe ndo wewe. Ambia lakini ndo tunaomba na radhi, ndo tunakufa mke wangu, haya dunia. Mume wangu ulikuwa hatari wewe, shoga yangu kabisa umemtia. Basi nishakusamehe. Mdogo wake. Haya sasa. Akaambia na mimi ninalo langu. Ambia haya na lako vipi? Ambia kile ukienda kazini kuna rafiki yetu jirani yetu yule rafiki yako. Bwana vipi? Kwema? Bwana anatoka. Haya bwana, familia imeamka salama. Ndio jirani yake. Ambia basi huwa kila ukitoka anaingia na tunalala humu humu kwa kitanda chako. Ambia kumbe yule bwana mshenzi yule. Kumbe ndo hivyo. Ambia ndo hivyo hivyo. Sasa mke wangu kabisa unanisaliti na jirani. Ambia ndo hivyo. Ambia lakini tumesema tusameheane ndo twafa hivi. Ambia basi kwa sababu muda mchache sisi marehemu watarajia hamna neno. Kushansamehe nimekusamehe kabisa kabisa, hata tukikutana kwa Mungu haya tuyaongelei tena. Muda mchache yule mtoto anakuja tena, hodi nimetumwa. Vipi? Yule mbwa wenu aliogongwa na bodaboda mkamtoe. Ambia Kumbe hajafa na uyoga, kagongwa na bodaboda.
Tumeropoka bure.
Tumeropoka bure. Alafu Sheikh Haidari anasema ungekuwa wewe ungefanyaje? Ili swali tunamdai Sheikh Haidari hivi. Kwa hiyo busati letu linaenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo ni busati zuri sana, na kila Mtanzania ana haki nalo na kila Muislamu ana haki nalo. Lakini pia tuchukue fursa hii kumshukuru ndugu yetu JK. Haya yote mnaoyaona ni mchango wake mkubwa.
Jana nafikiri niliona message yake akanambia leo naweza nkaja na ndugu yetu Bambo. Nikamwambia wewe unauliza tena jambo kama hilo? Usiulize miogo kibada, njoo naye. Na tunamfuatilia sana sana sana. Na haya ni mambo ya kheri. Si unaona wote tumefurahi. Busatu siku zote linaendelea. Lakini huoni watu wakanyanyua nyanyua simu, lakini mwamba alivyoingia tu visimu hivyo. Vimeingia. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kheri yake ndani yake. Kwa hiyo Waislamu, mtizamo wa mbele ni vitu muhimu na hivi ni vitu vya kawaida. Maana kuna watu wao mdomoni wanaonekana wacha Mungu kweli kweli, kila kitu wanatuhumu, lakini ndio maisha yao halisia. Utamsikia mtu watu wako maulidini huko, maulidi gani? Wamechanganyikana wake na wanaume, lakini kwa daladala kakaa na mizigo na asemi na ashuki. Mahospitalini wamekusanyika na hasemi. Kwa kinyume, huu ni unafiki mara nyingine. Mara nyingine sivyo. Na ikhtilati na ijtimaa pia vitu viwili tofauti. Huko maulidini watu wanakusanyika wala hawachanganyiki. Make mwanamke hapa hapa, lakini kwa daladala hata mimi nimepanda sana. Au manake unabanwa, unakasirika mpaka mwisho unaanza kufly fly kwa mbali. Umefahamu? Hey. Lakini hivyo hivyo mtu utakuta hey, hapo vipi dini hamna hapo. Sijui kakutana na yule, wamekaa na yule. Lakini ukiingia ndani kwa mtu kumejaa CD za wana music kama wote. Kama wote. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Atusaidie. Alafu vile vile hakuna alokuwa peponi, hapa ni duniani. Na mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Haya mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Mimi nawashangaa sana jirani zetu wa Kristo. Baadhi wanauliza, si wa Kristo, Wakristo wao hawaulizi. Waislamu wenzetu, bwana na jirani yangu anaumwa, ana majini au ana vidonda vya tumbo au ana shida ya uzazi. Sasa ana shida hizo, shekhe, je, naweza nikamleta umtibie? Lakini si Muislamu. Alokuambia Uislamu haumsaidia sio kumuislamu nani? Hivi sasa tuendeshe mambo yetu kama Waislamu peke yetu, uchumi wetu, shule zetu, uone kama tutatoboa. Mambo nkutegemeana. Yani ndio dunia inazunguka kwa njia za sampuli kama hii. Hata nchi ikiwa peke yake haiwezi ikajiendesha, lazima ishare na nchi nyingine vile vile. Sisi tunashirikiana, hatushirikiani tu katika mambo ya kiibada.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro.
Hello, hello.
Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu.
Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.